Changamoto kubwa kabisa ambayo iliyokuwepo hapa, ambao huo ndio ukweli. Ni ukweli kwamba kuna kipindi ambacho yanakuja maji ya chumvi mpaka wananchi wanahisi kama ni bomba la maji taka, yani bomba la mavi linakuwa ndio limekonektiwa kule kwa ajili ya kuja kupata yale maji. Huo ndio ukweli naokuambia mimi. Lakini kwenye mkanganyiko wa hawa wananchi kwa kuto kuelewa kwamba ina maana ni ukweli kwamba kuna mtu anaye connect au la, wengineo wanapata maradhi. Huo ndio ukweli. Wanapata maradhi, wanaumwa na tumbo, wanasema bwana sasa hivi, sababu maneno ya wananchi nao wanakuaga ni mengi, muda mwingine wanazidisha, wanasema kuna hospitali sasa hivi imejengwa Njiro kule kwa ajili ya watu ambao ile bomba la mavi ile connectiwa kule ndio wao wanapelekwa kule. Lakini mimi hilo nachukulia kwamba ni changamoto za wananchi, ila hili nitakalokuwa nalisema ndio ukweli.
Lakini tunapata kero kulingana na ardhi ya kwetu hapa ilivyo. Mashimo ya vyoo tuliyochimba yanajaa maji kipindi hiki cha mvua, na kwa sababu tuko ndani ya jiji, ilikuja huduma ya maji taka, lakini imeishia pembezoni na sisi haikutufikia mheshimiwa. Kwa hiyo hiyo ndio kero kubwa tulionayo Murieti. Kama ingewezekana na sisi tupate ile huduma ya kuunganishiwa maji taka ili yaende kwenye eneo husika.
Mwanzo wakati wana test mitambo, nafikiri ni mwanzo wakati wana test mitambo, kwa sababu maji yalikuwa yanakuja na kasi, siku nyingine yanapungua. Yakiwa na kasi kubwa, wakiwa na test mitambo ndio kidogo inaweza kawa, inawezekana kwenye visima vyenu kule kuna vipo visima ambavyo vina changamoto ya magadi. Naomba waziri, kwa sababu umekuja, vile visima vyenye changamoto msivichanganye na vile wenye maji safi, ili kuleta maji yawe na testi nzuri. Hapa nitakuwa nimewatendea haki wananchi wangu kusema ukweli. Kwa hiyo baada ya kusema haya, haya ndio ya ukweli na ukweli mtupu. Wana Msasani tuna maji 100%. Sidhani kama kuna mwananchi hapa anaweza kanyoosha mkono akasema eti Msasani hatuna maji.
Kama unavyokanyaga kwa ziara yako kufuatilia maeneo ya miundombinu ya maji, leo umefika tena, tunakuomba maeneo ya kusini waweze kupata maji. Hiyo tu ndio nikuombe waziri wa maji.
Nimezungumzia swala la maji taka. Magari mnayo sehemu ambapo hakuna maunganisho, si ndio? Mnachukua hatua gani?
Sehemu ambazo hazina maunganisho, Mheshimiwa Waziri, huwa tunatumia magari yetu kunyonya, ambapo mteja analipa shilingi 70,000 kwa gari. Lakini ambacho nitaenda kukifanya eneo hili, kitu ambacho nitaenda kukifanya kwa eneo hili ambalo wame uhitaji wa mfumo wa maji taka, kesho nitatuma surveyor waje wafanye survey kuangalia kama kweli maji yataweza kwenda kwa njia ya mseleleko, kwa njia ya gravity. Kama itaonyesha kwamba maji yataweza kwenda kwa njia ya gravity, tutatengeneza bajeti kwa ajili ya kuanza kutekeleza, hata kama ni kwa awamu, lakini tuanze jitihada za kuonyesha kwamba tunahudumia wakazi wa eneo hili.
Ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ya kuhakikisha wananchi wanapata maji. Lakini wananchi msisahau kwamba maji pamoja ni haki yenu, lakini mna wajibu. Wajibu gani? Wa kulipia bili za maji. Upo maneno yanosema kwamba maji bwana yanatoka kwa Mungu, mabomba si yanatoka kwa mzungu. Lakini kweli maji haya yanatoka hai, yanaweza akatembea kwa mguu? Lazima yapampiwe na umeme. Kuna wafanyakazi wanatakiwa wafanye kazi, kwa hiyo kuna madawa kwa ajili ya kutibu. Niwaombe sana, maji kwetu si biashara, maji ni huduma. Kwa maelekezo ambayo nayatoa kwa mamlaka hii ya AUWSA na mamlaka zote nchini, ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili za maji. Na wasoma mita, msijifanye miungu watu. Unapokwenda kusoma mita kwa mwananchi, mshirikishe. Mita si kama saa. Anaona kabisa mwezi huu nimetumia uniti hizi, mwezi ujao uniti hizi. Wakati mwingine kuna baadhi ya wasoma mita wamepewa malengo, anataka kufikisha tu malengo, kwa hiyo mzigo anamdondoshea mwananchi. Nataka niwaambie, yapo makosa ambayo sisi kama viongozi tunasamehe, lakini kumuona msoma mita au mtendaji anambambikizia mwananchi kwa maksudi, huyo hatutosamehe. Tutamchukulia hatua. Na mwenyekiti wa bodi, watu wa namna hiyo wachunguze, wachukulie hatua ili iwe funzo, ili uweze kuwasaidia watu, lazima wafanye kazi. Lakini jambo lingine ambalo nalisisitiza sana Rujomba na management ya AUWSA, jamii ipo, viongozi wapo na wananchi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama.
Mtoke muwashirikishe viongozi, njoni huku mfanye mikutano, muwaeleze mipango yenu, na wao watawapa changamoto zao, tutazitatua. Sijui tunaelewana? Washirikisheni viongozi, washirikisheni wananchi, mtafanikiwa, wala hakuna na hawana tabu hapa. Hapa kama mngekuwa wangewapiga vizuri sana, lakini wameshukuru kazi kubwa mnayofanya. Mimi niwatakie kila laheri, mbadilike AUWSA. Tunaelewana? Mbadilike AUWSA.